Taarifa hiyo, moja ya vipaumbele ambavyo serikali ya awamu ya tano imejiwekea malengo ni katika sekta ya viwanda, ambapo hivi karibuni bajeti ya serikali imetangaza katika kuboresha sekta hiyo, huku bajeti hiyo ikionekana kuwa ni ndogo ukilinganisha na mahitaji katika sekta hiyo ya viwanda. Je, kwa mantiki hiyo sasa sekta hii inaweza ikakua kutokana na bajeti hiyo? Tujiunge na mwandishi wetu Makrina Sioverwa ambaye amefanya mazungumzo na mhadhiri mwandamizi na mchambuzi wa masuala ya uchumi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Profesa Humphrey Moshi.
Tangu miaka ya 90 ubinafsishaji wa viwanda nchini ulianza, ambapo mnamo mwaka 1992 serikali ilibinafsisha viwanda 106 kwa wawekezaji wa ndani na wawekezaji toka nje ya nchi. Lengo kubwa likiwa ni kuongeza ufanisi katika viwanda, kuongeza ajira na kupunguza uingizaji wa bidhaa ambazo zinaweza kuzalishwa hapa nchini toka nje ya nchi. Takwimu zinaonyesha kuwa sekta hiyo nchini imekuwa ikikua kwa 9% kwa mwaka. Kiwango hicho kinaonekana kuwa kidogo ikilinganisha na malengo ya milenia ya dira ya maendeleo kwa mwaka 2025, ambapo sekta ya viwanda itatakiwa kuchangia 25% kwa mwaka katika uchumi wa taifa. Jambo kubwa ni kwamba pamoja na haya yote kufanyika, lakini bado hali ya viwanda nchini ni ya kusuasua. Je, kwa dhamira ya dhati ya serikali ya awamu ya tano kufika katika uchumi wa kati, Tanzania ikiwa nchi ya viwanda itafanikiwa? Mhadhiri mwandamizi toka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mchambuzi wa masuala ya uchumi na mshauri wa uchumi nchini, Profesa Humphrey Moshi anaeleza nini kinapaswa kufanyika ili kufika hapo.
Unabadilisha ile falsafa ambayo ilipelekea kuuawa kwa viwanda Afrika na Tanzania. Kwanza hiyo ile falsafa ambayo sera yake imejengwa juu yake ni lazima ibadili. Kwa maana falsafa namaanisha kwamba wakati unasema sekta binafsi ndio uti wa mgongo, alafu ukasema kwamba sekta ya umma itakuwa tu kama inasaidia saidia, inafanya facilitation, hiyo ni kosa. Ukitaka kujenga viwanda ni lazima uhakikishe kwamba serikali inachukua majukumu mengi zaidi katika kwanza kuweka miundombinu ya umeme, ya maji, ya barabara na kadhalika. Kwa mfano, tumekaa miaka 20 tukifikiri kwamba sekta ya binafsi ingeweza kusaidia kumaliza tatizo la umeme. Halikumaliza. Kwa hiyo inakuonyesha waziwazi kwamba hiyo sera ni mbovu. Kwa hiyo sasa hivi lazima serikali ione kwamba suala la umeme ni suala la usalama wa taifa. Kwa hiyo mzalishaji mkubwa sio awe private sector, lazima awe serikali yenyewe. Hivyo hivyo mambo ya barabara ambayo serikali inafanya, mambo ya reli. Kwa mfano sasa hivi kuna mazungumzo kwamba reli eti ni ya ghali mno, kwa hiyo sekta binafsi ifanye hiyo kazi ya kujenga reli. Kitu kikiwa ghali sana, basi unakiachia serikali, maana serikali ndio inaanza kutoza kodi, serikali ndio inaanza kukusanya mapato, mtu binafsi afanye mapato. Kwa hiyo vitu vya msingi viwekwa. Tukirudi kwenye bajeti, tusiangalie bajeti ya biashara tu. Kukuza viwanda vinahitaji vitu vingi.
Hapo nyuma vyama vya ushirika vilisaidia sana katika uzalishaji wa malighafi viwandani kutoka katika mashamba, kutokana na vyama hivyo kuwa na nguvu kubwa kwa wakulima. Mpaka sasa Tanzania ina vyama vya ushirika 8,040 nchi nzima, lakini kuna kusuasua kwa vyama hivi. Kufikia lengo la kufika kwenye uchumi wa kati litafanikiwa? Kaimu mrajisi mkuu wa vyama vya ushirika nchini Dr. Audax Rutabazimbwa anaeleza namna watakavyohakikisha vyama vya ushirika vinatoa mchango mkubwa kwa sekta ya viwanda nchini.
Jumuiya za wakulima, jumuiya za wazalishaji wadogo ndio zitakuwa mahala pa kwanza kwenye viwanda vidogo vidogo. Tuna lengo hilo. Ndio maana tunataka sasa tuwe na vyama ambavyo ni vyama halisi, sio vyama ambavyo ni hewa. Hivi vyama tulivyotaja 1862 tunavyofuta ni vyama ambavyo tumeainisha kwamba haviwezi kwenda kwenye spidi ambayo tunaitaka kwenda kwenye uchumi wa viwanda, lakini tumeshaanza kuweka utaratibu wetu wa kuhamasisha vyama, tunasema ni kujiongeza kulingana na mnyororo wa thamani, kwa sababu vyama vingi ni vya wazalishaji na unakuta vinazalisha, unaweza sema mali ghafi, vinazalisha raw material, vinauza.
Sasa tunafikiria kwamba hiyo haitoshi kwa vyama vya ushirika. Vyama vya ushirika vinapaswa viende katika mnyororo wa thamani mpaka vifike karibu na mwisho wa mnyororo wa thamani. Maana yake ni kwamba viongeze ubora, vikiongeza ubora vizalishe mazao ambayo yamechakatwa kwenye viwanda, yafungashiwe kwenye vifungasho vizuri na yauzwe kimataifa. Vyama vya ushirika vinaweza vikaenda huko.
Katika jambo lenye manufaa mapana ya taifa ni lazima kuwapo kwa mipango madhubuti ya kufanikisha hayo. Sekta ya viwanda inahitaji kufufuliwa upya ili kufanikisha malengo ifikapo 2025. Yapi yanapaswa kufanywa ili kufufua viwanda ambavyo vilikuwa vimekufa na ujenzi wa viwanda vipya? Huyu hapa Humphrey Moshi toka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Tusiangalie bajeti ya biashara tu. Kukuza viwanda vinahitaji vitu vingi, miundo mbinu ya maji, inahitaji barabara, inahitaji reli. Zote hizo ni lazima uziunganishe ndio uzungumze mambo ya viwanda. Ukichukua hiyo ya viwanda tu peke yake itakumislead, kwa sababu wale tu wanafanya kama coordination, kuratibu, lakini sio wajenzi wa viwanda. Na huwezi kuwa na wizara ya viwanda ambayo tu peke yake ndio inaweza kujenga viwanda. Haiwezi kujenga viwanda kama hakutakuwa na maji, kama hakutakuwa na barabara, kama hakutakuwa na stadi ambazo zimezalishwa na Wizara ya Elimu. Kwa hiyo lazima basi kwa upana wake uchukue majukumu haya yote, ndio unaweza kuuliza, je, hiyo bajeti inatosha au haikutosha? Lakini pamoja na hayo ni kwamba tuone hii bajeti ni ya kwanza. Hakukuwa na hela zimerundika mahali ukasema ni ya viwanda, kwa hiyo sasa hivi lazima tuhakikishe kwamba hela nyingi zinakwenda kwenye viwanda. Hapana, bajeti bado ni finyo kwa wizara zote. Jambo la maana ni kuangalia, je, baada tunaanza kuzungumza sasa mambo ya viwanda, ndio tunaanza, je, tumejipangaje miaka 5 hii kuanzia sasa? Kwa miaka 5 tutakuwa tumeifikisha hiyo bajeti mahali gani? Ni wakati huo sasa uanze kuangalia mbinu mpya ya kupata mapato, ya kupanua wigo wa sehemu nyingi za kupata mapato, wa kuhakikisha kwamba hata ile sekta kama sekta isiyo rasmi ambayo haiko kwenye zile nyavu za mapato ingizwe huko. Kwa hiyo sio kitu cha leo na kesho useme inatosha au haijatosha.
Wahenga wasema nyumba imara hujengwa na msingi imara. Kufanikisha ndoto hizi ni lazima kuwajengea msingi watoto na vijana ili waweze kuja kufanya kazi katika viwanda hivyo, kwani bila kufanya hivyo tutajenga viwanda na baadaye watoke watu toka nje ya nchi kuvifanyia kazi. Ni namna gani sasa kama taifa tutafanikisha haya yote? Profesa Moshi anabainisha.
Uratibu ambao utafanyika chini ya rais, ambao utafanya sasa kuwe na task force ambayo inaripoti kwa rais kila baada labda wiki mbili au mwezi mmoja, ambayo ina watu kutoka sehemu zote nilizozitaja, wa kutoka wizara ya elimu, ujue kwamba elimu inafanya nini, wizara ya maji, wizara ya nishati na wataalamu wachache kama sisi, tuone kwamba tunasonga mbele namna gani. Kuna hiyo ambayo iliyoko best results now, tunawacha kuiweka mbali sasa, badala kuwa na best results now, tukawa na best results now ambayo inaangalia mambo ya industrialization, mambo ya viwanda tu. Hicho kitu lazima kianzishwe mapema iwezekanavyo, kusudi kiwe kwamba kinatoa ushauri, kinamulika na kuangalia, monitoring and evaluating, kuona kwamba kile ambacho tunakusudia kama Tanzania, kile ambacho rais anakitaka kifanyike, sio rais peke yake, ni kwamba hata kama hayupo madarakani lazima kuwe na system ambayo itahakikisha kwamba vile yale mambo ya kuwa na viwanda yanaendelea. Kwa hiyo hicho lazima kifanyike, na ili ifanikiwe basi ni lazima tuwekeze kwenye hizo sekta zote nilizozungumza ya elimu, kutoa stadi na kuhakikisha vile vile kubadili mitaala ambayo itaoana na hiyo sera ya viwanda. Inamaanisha vile vile ni kuboresha vitu kama VETA, kuhakikisha wanafunzi wengi nao vile vile wanaenda kwenye kusoma mambo ya sayansi. Uweke na incentives ambazo zitafanya wanafunzi hasa wa kike wapende mahesabu. Unakuta kwa mfano ukienda Ulaya, ukienda kama Ujerumani, unakuta mwanafunzi anasoma hesabu na sociology, anasoma hesabu na geography. Huu kwetu mwanafunzi anasoma geography au sociology, akiona mahesabu anapata homa. Hivyo lazima vibadilike.
Mbuyu ulianza kama mchicha. Kuwa na viwanda vingi vikubwa ni lazima kuimarisha viwanda vidogo vidogo ambavyo viko hapa nchini. Pia ongezeko kubwa la viwanda vidogo vidogo nchini ni jambo la furaha, lakini bado kuna changamoto kubwa ya maeneo rasmi ya kufanyia kazi, kwani wengi wanaoanzisha viwanda hivi vidogo vidogo huenda maeneo yasiyo rasmi. Hata upakiaji wao wa bidhaa si mzuri, na bado wengi hulalamikiwa mazingira ambayo husindika bidhaa zao. Kukuletea habari uchambuzi, Makrina Siovelwa, Mlimani TV, elimu kwanza.